Hakika Mungu ni mwema kila wakati. Na asubuhi ya leo ninakusalimu nikikwambia kwamba Mungu ni mwema. Yesu na asifiwe. Usiku wako ulikuwa namna gani? Ninaamini kwamba ulikuwa ni wa baraka. Maybe unaweza kuwa kuna wengine ambao wameweza na kuamka, wanasema kwamba usiku haukuwa wa baraka. Usiku niliweza na kuyapitia mengi. Usiku kwangu sikujua kama ulikuwa ni wakati wa kupumzika ama wa kulala, maana nimelala, nimelia, maana nimeweza na kufikiria mengi, maana ninapitia haya na yale. Nililala ni kama sijalala, lakini neno la Mwenyezi Mungu hutuambia kwamba usiku unaweza kuwa na mengi, unaweza kuwa ni wa kilio, lakini asubuhi yake furaha ikabisha mlango wako. Ningetaka mpenzi mtazamaji wangu kaweze na kuambia asubuhi ya leo furaha itaweza na kubisha mlango wako. Tuamini hayo na tuamini kwamba hata kama jana mambo hayakwenda vile ambavyo tulikuwa tunatarajia, hii leo mambo yatakuwa mengine, mambo yatakuwa ni ya baraka. Utakuwa wewe. Walikuwa wamekuongea mengi ambayo ni ya kukuumiza, lakini amini leo wataongea mengi ambayo ni ya kusema kwamba kweli fulani amebarikiwa. Fulani ni nani? Ni wewe mpenzi mtazamaji. Karibu sana katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka. Tuendelee na kunyunyuziwa baraka za Mwenyezi Mungu kupitia neno lake ambalo tunaletewa na Pastor Everlyn Josphat kutoka kanisa la ABC Kikawani, Iveti Pastorate, Machakos Sub Headquarter. Karibu tuendelee na kubarikiwa pamoja.
Naomba kuwasalimu katika jina la Yesu Kristo asubuhi ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Mpendwa mtazamaji wa Undugu TV, ni siku nyingine ambayo Mungu ametujalia na ninaomba ili tukaweze kuomba kwa ajili ya wazo la siku ya leo. Mwenyezi Mungu uliye muumbaji na muhifadhi wa chochote kile kilichoko katika dunia hii, mengine ulisema yawe na yakawa kupitia kwa maneno, mengine ukayaumba na mikono yako, na hakika Mfalme, vyote ulivyoviumba uliviumba kwa ajili ya nguvu zako. Sisi nasi tu wanadamu ambao pia kwa uumbaji wako ulituumba na ukatuweka ili tuweze kuweza kuilinda nchi na kutenda mambo mengine katika nchi yetu. Asante kwa ajili ya mpendwa mtazamaji wa Undugu TV anayetazama asubuhi ya leo. Tuomba ili tukaweze kubarikiwa nawe kupitia kwa neno lako, wazo lako ambalo uliloliweka kinywani mwangu ili niweze kulinena. Baba, andamana nasi na huo muda ukiisha na neno lako likiisha, utupe kuendelea mbele kuwaza jinsi maadili yako yalivyo katika maisha yetu. Kwa Yesu Kristo uliye mwamba na Mwokozi wetu tumeomba. Amen. Asante kwa ajili ya muda huo mwingine ambako Mwenyezi Mungu amekuamsha. Najua ya kwamba wengine waliweza kupita magumu siku nzima na wakaweza kulala mawazo yakiwa mengi, lakini wakaamka na hayo mawazo, lakini hayo mawazo hayakuweza kuwazuia kuamka na kuendelea na jitihada za siku ya leo. Na ili tuweze kuendelea na maisha haya na kujitia nguvu, maana maisha haya ni kujitia nguvu na kujua ya kwamba Mungu akiwa upande wetu, hata mambo yakiwa mazito atazidi kutupigania na tutazidi kuwa walio washindi mbele zake. Neno la Mungu tunalitoa katika kitabu cha Mithali kifungu cha 6, ni mstari huo wa 4 na mstari wa 9. Kitabu ni cha Mithali kifungu ni cha 6, mstari ni huo wa 4 na huo wa 9. Biblia inasema ya kwamba usiache macho yako kupata usingizi, wala kope za macho yako kusinzia. Mstari wa 9.
Ewe mvivu, utalala hata lini? Utaondoka lini katika usingizi wako? Mithali hii inanena vizuri sana kuhusu mambo ya kupatwa na usingizi. Unasinzia mpaka unapata umesinzia katika kazi ya Mwenyezi Mungu. Ninataka kuona si kusinzia kule ambako ni kwa kulala kwa physical, venye tunaenda kwa kitanda tunalala. Lakini nataka kuona ni kusinzia na kupatwa na usingizi katika mambo mengine ambayo yanaweza kukupata uko katika hali ngumu ya maisha. Usingizi umekuwa umetupata watu wengi sisi, na tunajipata tu maskini. Umaskini hatukuumbwa kwa ajili yake. Lakini usingizi unatuingia, tunasahau ya kwamba twafaa kuamka na kuendelea na maisha ya kila siku. Biblia inasema ya kwamba usiache macho yako kupata usingizi, wala kope yako kupata usingizi. Yaani usiache usingizi ukubebe. Nikiwa mtoto nilikuwa najiuliza, mbona hawa watu ambao ni matajiri sana huwa walali? Kuna watu wengine si matajiri lakini hawalali. Na si ile kazi nyingine, watu wengine wanakosa kulala wanaenda kutenda mabaya. Lakini unapata mtu ako na mali lakini anaamka asubuhi sana, asubuhi na mapema sana. Anaamka anaenda kutafuta riziki. Mwingine anaamka asubuhi sana anaenda kutafuta kibarua ili apate riziki ya kila siku. Mwingine unapata ameamka asubuhi sana ili atengenezee watu wake maisha ya baadaye. Nikajiuliza, kumbe kuna kulala na kuendelea kulala. So nikaona ni vizuri leo tuje kuzungumzia kuhusu huo usingizi ambao unatupata. Mpendwa mtazamaji wa Undugu TV, nilikuwa naomba ili tuweze kupunguza usingizi. Unalala masaa ambayo Mungu amekupa kulala, kwa sababu wakati ambapo usingizi unaingia, kope zinajua wakati usingizi umeingia, macho yanajua wakati wa usingizi umeingia, mwili unakuwa hauna nguvu, unajipata umelala. Hata wale watu ambao huwa wanasafiri na wanaendesha magari usiku, kuna wakati usiku usingizi unawapata kabisa, lakini ili aweze kusaidia asije akafanya mambo mengine mabaya, huwa analala mchana ndio usiku, kwa sababu yumo safarini. Nilikuwa naomba tuweze kupunguza usingizi bana. Unaweza pata mtu ni huyu, lakini acha nicheke kidogo. Mbona wenye wana hali ya chini ndio huwa wanapenda kulala? Ijapokuwa usingizi ni mzuri na ni mtamu, lakini hata kama usingizi ni mzuri na mtamu, Suleimani alisema ya kwamba tupunguze usingizi. Masaa ya kuamka, ya kuanza kazi, amka uanze kazi, na ukishamaliza kufanya kazi, ambia Mungu, sasa naomba kwenda kupumzika. Kwa sababu umeamka na umeanza kazi yako ya siku. Wengine wanaamka wanaenda kutafuta soko. Kama sehemu nyingine unapata wengine wameamka asubuhi sana, saa 10 unampata ameenda kutafuta soko kwa sababu anataka kupata riziki, anataka kupata fedha, anataka kupata hela za kumtumikia Mwenyezi Mungu. Ukitaka Mungu pia naye akubariki, kwa sababu wengine wanasema na fulani amebarikiwa sana. Sisi wote tumebarikiwa. Na tumebarikiwa kwa nini? Kwa sababu ukipunguza usingizi utaona baraka. Amka, tayarisha mambo yako ya mchana, kile ambacho ulikuwa ukifanye kifanye. Amka, enenda zako ukatafute hela, enenda ukatafute riziki. Na ukitafuta riziki utaipata, kwa sababu hata mwimbaji alisema usilale. Adui anatafuta nafasi ya kupanda magugu moyoni mwako. Kwa nini unataka kulala? Usilale, amka, fanya kazi, jitume. Hata kama nchi yetu imeharibika, hata kama nchi yetu ina hali ya chini katika kiuchumi, amka, tafuta kila kidogo. Na unapoamka, uache usingizi, ukiamka uende. Unapoenda naye ukipata hela, usije ukatumia vibaya. Tumia hela vizuri, kwa sababu kesho utahitaji tena, na hujui ya kesho, lakini ya kesho Mwenyezi Mungu anayajua. Hivyo ni ombi langu, kila mmoja acha kulala, acha kusinzia, kwa sababu amesema ya kwamba, na ameuliza swali, Sulemani ameuliza swali, akauliza, hewe mvivu. Kumbe wenye wanalala ni wale ambao ni wavivu. Mimi ni ombi langu nisiwe mmoja kati ya hao walio wavivu. Amesema ewe mvivu. Kwa nini hakusema ewe uliyejikaza? Ewe mvivu, kwa nini unapenda usingizi? Akasema ewe mvivu, utalala hata lini? Oh, nikauliza, oh, kumbe ni wavivu ndo wanalala. Nikasema ya kwamba mimi naomba nisiwe mmoja kati ya wale wavivu, lakini niwe mmoja kati ya wale ambao Biblia itasema ya kwamba wanajitahidi kuenenda kutenda kazi. Kwa sababu ukiamka na ukienda kutenda kazi, riziki itakupata. Si eti riziki inakupata pale ambapo umeketi chini umesubiri ije. Riziki haiji hivyo, lakini unaitafuta mwenyewe. Hivyo ni ombi langu tujifunze na tujikakamue kuamka ili tupate riziki ya kila siku, ili tupate kutafuta. Wazazi wetu, wengine wazazi wetu walitafuta mali sana. Unajipata umezaliwa katika familia wazazi waliojituma wakatafuta mali. Hawakuwa wanalala, hawakuwa wanapatwa na kusinzia, lakini walikuwa wanaamka asubuhi sana, wanaenda wanatafuta mali. Na wengine wanatafutiwa mali, wanakuja kuziharibia katika mambo hayastahili. Unachokifanya, ukikifanya wewe mwenyewe, unakifanya kinakufanya wewe mwenyewe ujisikie nimekifanya mimi mwenyewe. Hicho ambacho ulichoka kwa ajili yake kina baraka zake. Hicho ambacho ulikifanya mwenyewe kina baraka zake. Hivyo nilikuwa naomba tuweze kuwa watu ambao si wa kulala. Lakini wale ambao huwa walali waende katika familia za watu waende kufanya mabaya, si huko kutolala kwa hiyo namna, kwa sababu Mungu alituumba vizuri. Nilikuwa nasema ni kulala kule ambapo unalala, unajipata umelala, umesinzia, hata kazi ya Mungu umelala hauifanyi. Unajipata mtu amemaliza wiki, miezi miwili mitatu haendi kanisani, ako pale pale nyumbani. Kwenye nyumba za Mwenyezi Mungu unapata baraka pia. Unaenda unamtolea Mungu kile ambacho umemtolea, unaomba kingine nacho kije, na kesho yake utapata. Kwa hivyo siku ya leo, wazo la leo lilikuwa la tuamsha sisi tuliolala, na lilikuwa la tutia nguvu sisi tulioamka tusipatwe na usingizi. Mungu atubariki na atuonekanie siku nzima kwa ajili ya hilo wazo, na atupe kutokuwa wavivu ili mibaraka ziweze kudumu katika familia zetu. Barikiweni mchana mzima na tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ni tena tunakushukuru kwa ajili ya wazo lako la siku ya leo uliloliweka kinywani mwangu, nimeweza kulinena, na hata wazo la leo limetuuliza maswali: ni lini sisi ambao tutaweza kulala na ni lini tutaamka kutoka usingizini kwa ajili ya kutafuta riziki zetu za kila siku. Limetukumbusha ya kwamba kuna haja ya kuamka ili tuweze kutenda kazi yako. Hivyo Baba, fuatilia neno lako katika maisha yetu na likaweze kutusaidia, likatusaidia na tukasaidia na hata wengine. Sifa na utukufu zikawe ni zako. Kwa Yesu Kristo uliye mwamba na Mwokozi wetu tumeomba. Amen.
Kupunguza usingizi ndilo neno tumeweza na kufundishwa na kuletewa asubuhi ya leo na mtumishi wa Mwenyezi Mungu, na tumeweza na kujua kupitia kwa maandiko kwamba kumbe usingizi ni yani wale ambao ni wavivu, wale ambao wanalala kupita kiasi. Hatujaambiwa kwamba tusilale, hapana. Kuna masaa ya kulala na tunafaa hayo masaa kuyatumia vizuri kulala, lakini usije ukapitisha. Kuna wengi ambao wanalala wanalala mpaka hata mchana. Mtu ni kulala, anasema amepumzika, na umepumzika ukiwa ushafanya nini? Kama usingizi ni wa wale ambao ni wavivu, mtazamaji wangu mpendwa, Usije ukawa pale, usije ukahesabika kama wale ambao ni wavivu. Jitoe pale, tafuta jambo la kufanya. Usije ukapitisha ukalala sana, maana ukilala sana usingizi wenyewe utakupanga. Tuamke wakati wa kuamka, turauke, tutende mema, fanya kazi na mikono yako, maana hata maandiko yenyewe yanasema kwamba Mungu ataweza na kubariki kazi ya mikono yetu. Kama wewe ni mtu wa kulala, ni kazi gani ambayo utaweza na kubarikiwa na Mwenyezi Mungu? Hilo ndilo swali ambalo nitakuachia mpendwa mtazamaji. Ninakutakia wakati mwema, siku njema. Mwenyezi Mungu akunjaze na neema yake. Bye bye.